Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Billahi الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mara nyingine tena ndugu zangu tumekutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo inshallah tutaendelea na mtiririko wa dhamiri, ambapo mwanzo tunaangalia dhamiri ya ana, jinsi gani inavyokuwa na kitendo ikiwa katika fi'lu madhi na katika fi'lu mudhari. Kisha tukaangalia dhamiri ya nahnu, jinsi gani inavyokuwa katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari. Leo inshallah tutaangalia tena dhamiri nyingine katika miongoni mwa dhamiri ambayo ni dhamiri ya anta. Anta manake wewe, anayekusudiwa ni kwa mwanaume. Sasa unapozungumza na mtu wa namna hii kwamba mwanaume unaoshea katika vitendo, jinsi gani tutatumia dhamiri ya ana, anta katika vitendo. Hii ndio darasa ambayo tunataka kuangalia hivi sasa, ambayo ni dhamiri ya anta, manake wewe. Kama tulivyosema katika dhamiri ya ana, ngoja nikuwape hapo kumbukumbu. Tunasema kwa mfano ana fi'lu mudhari, unasema ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Tunasema unaongeza katika kitendo nini? Ta yenye dhamma na herufi iliyoshikana na ta inakuwa na nini? Na sakna. Tukasema katika hali ya mudhari tunasema ana adhhabu. Adhhabu, unaongeza nini? Unaongeza hamza, unatoa ya, unaweka hamza. Hiyo katika dhamiri ya ana. Ama nahnu tukasema, unasema nahnu dhahabna, dhahabna, kwamba unaongeza nuni yenye alifu mbele. Nahnu dhahabna, nahnu dhahabna katika hali ya mwanzo, sisi tulikwenda. Katika hali ya mudhari unasema nahnu nadhhabu, nadhhabu. Umebadilisha, unatoa hamza, umeweka nuni katika sehemu ya hamza, imekuwa sisi tunakwenda. Sasa katika dhamiri ya anta nayo ni kazi ni hii hii peke yake. Kwa katika hali ya madhi katika anta nayo unatoa, unaandika anta, kwa mfano kitendo kile anta katika madhi dhahabta, dhahabta, anta dhahabta, wewe ulikwenda. Anta dhahabta, wewe ulikwenda. Unaongeza ta yenye fatha na ile herufi ta imeshikana na herufi ya mwisho ambayo inakuwa na sakna, kama vile dhahabna, nahnu, ana. Ana umetumia tu, lakini anta tumia ta. Anta dhahabta, anta dhahabta. Hii ni katika hali ya nini? Fi'lu madhi. Kwa hiyo kataba anta katabta, qaraa anta qara'ta, daa anta da'auta. Hivi unaongeza ta na ile herufi inakuwa na sakna. Hii ni katika dhamiri ya anta. Ama katika hali ya mudhari vile vile hapa tuliondoa ya haya tukaweka hamza, hapa tumeondoa ya tukaweka nun. Vile vile hapa unachoondoa, unaondoa ya katika hali ya mudhari, unaondoa ya ya mudhari, kisha unaweka sehemu ya a unaweka ta. Kwa mfano nasema anta tadhhabu, tadhhabu, wewe unakwenda. Umebadilisha nini? Umeweka ta. Katika na ana umeweka a, katika nahnu umeweka na, ama katika anta unaweka ta. Anta tadhhabu, wewe unakwenda. Hii ndio hali ya dhamiri ya anta inapokuwa katika fi'lu madhi na katika fi'lu al-mudhari'u. Kwa hiyo zifanyie kazi vile vitendo tulivyovitoa katika darasa lililopita, katika somo lililopita, katika kitabu. Vitendo vyote vitumie katika dhamiri ya anta katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari, ili upate kuizoea hii dhamiri. Yani ifanye kuwa naimba anta dhahabta, anta akalta, anta katabta, anta darasta, anta rasamta. Katika hali hiyo vitakaa kichwani kwako, itakuwa ni mepesi. Vile vile katika mudhari, anta tadhhab, anta taakul, anta taktub, anta tarsum, hivi hivyo mpaka ulimi unakuwa unazoea. Baada ya hapo inakuwa kazi kwako imeshakwisha nyepesi. Kwa hiyo kwa leo inshallah tusheke na hapa, isipokuwa nitakuachia kazi ya kufanya Ndio andika hapa ubaoni, unatakiwa kuifanya, kisha utanitumia katika namba yangu ya WhatsApp. Utaipiga picha. Nataka hii darsa unapoifanya usiandike kwa kompyuta wala kwa simu, nataka uandike kwa mkono wako. Kisha utapiga picha ile sehemu uliyoandika na utanitumia, kwa sababu nataka upate mazoezi ya kuandika zile herufi za Kiarabu. Lakini kwa simu hamna hata mmoja anaweza kukosea. Kwa nataka mwandiko wako uwe mzuri kwa kuandika mwenyewe kwa kalamu. Kwa hiyo kuna shekhe na simkumbuki jina lako, lakini mara nyingi unanitumia majibu yako kwa kuandika katika simu. Sitaki majibu yale ya kuandika katika simu, na kuandika kwa mkono wako, kisha piga picha ile sehemu nitumie ili kupata mazoezi ya kuandika. Taib, vile vile kuna wengi ambao hamjanitumia, jitahidi kutuma hizi darasa. Nitaandika hapa kazi unatakiwa muifanye, nitakufahamisha nini unafanya. Nitaandika hapa sentence. Hii sentence uibadilishe katika dhamiri ambayo nitakupa mfano. Kwa mfano nimeandika dhamiri Muhammadun yadhhabu ila suqi. Muhammadun yadhhabu ila suqi. Muhammad anakwenda sokoni. Kwa mfano wa sentence hii nataka uibadilishe utumie dhamiri ya ana. Hapa imetumika dhamiri ya huwa. Kwa hiyo unaichukua hii sentence unaibadilisha katika dhamiri ya ana. Kwa mfano kama hii unasema ana yadhhab adhhabu ila as-suq. Kwa hiyo ana adhhabu ila suq. Muhammad namuondoa kwa sababu yeye humzungumzii. Kwa hiyo ana adhhabu ila suq, mimi ninakwenda sokoni. Hapa ilikuwa Muhammad anakwenda sokoni. Kwa nataka mtindo wa namna hii, nataka sentence hapa uzibadilishe kutumia dhamiri nyingine ambayo nitakayo kupa hivi sasa. Kwa sentence ni hizi tano. Sentence zote hizi tano nataka uzibadilishe kutoka katika dhamiri iliyokuwepo utumie dhamiri ya anta. Utumie dhamiri ya anta. Yaani iwe ni wewe ndio unaifanya hii sentence. Hapa imekataba Ali risala, aliandika Ali risala huwa. Yakhruju Uthman min almasjid, anatoka Uthman msikitini huwa. Raaitu alkitaba, nilikiona kitabu ana. Yuhibbu Luqman zawjatan salihah, anapenda Luqman mke mwema huwa. Sayatlu Isa alquran, atasoma Isa Qur'an. Manake huwa nataka kutumia dhamiri ya anta katika vitendo vyote hivi. Kuziandika sentence tano, jawabu lake utanitumia inshallah kwa njia ya WhatsApp. Vile vile usisahau inshallah kutuombea dua, kusambaza darasa hizi kwa wengine, kulike katika sehemu yetu na vile vile kusubscribe page yetu, na usisahau kuacha comment zako kama unazo. Mpaka hapa tukutane tena katika darasa ijayo inshallah bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.